Katika kuibua vipaji vya namna hii, tumeona mapigano haya yamekuwa ni mazuri, lakini yanaonyesha ukakamavu, yanaitambulisha nchi ya Tanzania, lakini vile vile ni kwamba inaweza kuwa ni kivutio kikubwa cha utalii, na zaidi inaweza kuwa pia ni kichocheo cha fedha za kigeni, na hasa tukiwaandaa vijana wetu kwenda kwenye mashindano mengine ya nje na taifa letu. Kwa hiyo ninachoweza kuhitimisha ni kwamba michezo ya namna hii ya ngumi ni michezo ambayo hakika nayo iwekwe kwenye kipaumbele, kwa sababu inajumuisha vijana wenye vipaji tofauti, walioenda shule na ambao hawajaenda shule, waliobahatika kuwa na maisha ya juu au maisha ya kati. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba nayo ni aina ya michezo ambayo kwa hapo awali tulikuwa bado hatujapata mwamko mzuri, lakini kwa sasa ni muda mwafaka wa kuungana mkono kabisa na mwenzetu mkurugenzi Mafia Boxing, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya, na kama ambavyo pia Wizara ya Michezo chini ya ndugu yangu Gerson Msigwa kama katibu mkuu, kama ambavyo pia wamesapoti kwa kiasi kikubwa sana.
Mheshimiwa, hii mmewapa mwamko wa namna gani kwa ajili ya kuendelea kupambania michezo na hasa mkoa wa Dar es Salaam ambao wewe uko chini yako?
Nimeongea na ndugu yangu Msigwa, na yeye atapeleka taarifa hii kwa Mheshimiwa Waziri wa Wizara, na mimi nitapeleka pia taarifa hii kwa waziri wangu wa TAMISEMI. Tunapanga sasa kuwaita hawa vijana wote wadau wa boxing hizi, wadau wa ngumi, ili tuweze kukaa nao na tu strategize, tuone namna nzuri zaidi ya kuweza kuwawezesha ili waweze kwenda mbele.